Bado nataka kutoa taarifa ya muhimu ambaye inaambatana na mambo ya election. Election ambayo tumefanya kama wana Turbo Sacco, hatukufuata zile rules za cooperative, ambapo wafuasi zote upande zote walianza kuzushia maofisa wa cooperative. Na mimi saa hii nimekuja kutoa habari kuambia kwamba members wetu, nyinyi mkae watulivu, mngojee ripoti kutoka kwangu, sababu hakuna mtu yeyote ambaye cooperative walitangaza kwamba ameshinda election. Hakuna yule mtu cooperative waliweka minutes wakisema fulani huyu umeshinda election, sababu election zenye tumeenda zote cooperative wanakuanga na minutes zao, wanakuwa na utaratibu, management inaenda inakaa chini inachagua chairman. Lakini tumeshtuka kwamba kuna watu wanatembeza kwa stage propaganda wakisema kwamba ati hao walichaguliwa. Nataka kuambia members, hakuna mtu yeyote ambaye ametangazwa kwamba alichaguliwa, na kama alichaguliwa, alichaguliwa kwa njia gani? So tumekuwa pale kwa mkutano ambaye inaitwa AGM ya Turbo Sacco. Tumepata kwamba from 2014 tumekuwa tukilipa rent. Tumelipa rent ofisi ambaye sisi wenyewe hatukuwaiona. Tumekuja tumeambiwa kwamba tulikuwa tununua kalamu za shilingi 24,000. Sisi kama wanatarubu hatujui. Tumekuja tumeambiwa kwamba walitoa pesa kwa bank wakaenda kununua reflector, ati hizo pesa bado ziko kwa reflector wanadai. Mimi nataka kuambia wanatarubu Sacco, mfunguke macho. Hii ni wakati wenu wa kutetea haki yenu. Mumeona juzi aliyokuwa former chairman hakuwa anaongeanga. Juzi wakati watu wengine wamejitangaza kwamba ati wameshinda, amejitokeza kusema ana support. Na wewe ndio muhusika mkuu. Inatakana ukuje wazi kwa mkutano tuelezee maswali ambaye sisi kama member tunalala njaa tukichukua pesa yetu tukiweka kwa account. Tangu 2014 hatuna hata pikipiki. Wengine ni maskini, wengine wanalia, wengine hawana stages, wengine wanahangaikia tu huko chini wakisema kwamba wako Turbo Sacco. Mimi nataka kuambia wale wanatembea stages zetu zote kwamba stage za Turbo na Turbo wako imara na wako tayari kuchange mambo za election, sababu hatuwezi kuwa kila wakati ati fulani unaongoza, fulani unaongoza. Turbo Sacco ni ya watu wawili. Tumeweka mambo ya cooperative. Sisi tumesema kwamba election sisi tulishinda, mimi na timu yangu tulishinda kiroho safi na tulishinda mapema sana. So hakuna venye mtu ataenda kuanza kujitangaza huko kutuambia kwamba anatembea kwa stages akituambia alishinda. Ni hayo tu wana habari. Hiyo ndio habari nilikuwa nataka kuongea kidogo. Tuko hapa na mwenzangu anaweza toa. Mimi ndio nilikuwa mgombea Nelson Amisi, chairman wa Turbo Sacco.
Mimi kwa majina naitwa Solomon Mahati na mimi nilikuwa chief campaign wa Nelson Amisi akuwe chairman. So kulingana na election yenye imekuwa haikufuata njia yenye inafaa, so walikata shortcut. Hatujui hata treasurer nani, tujui secretary nani, hatujui vice chairman ni nani. So tulishindwa sana, hatujaiona uchaguzi kama hiyo. Imekuwa mara ya kwanza kuona vitu ya uchaguzi kama hiyo. So sisi kulingana na kura yenye tulipiga huko, Amisi alikuwa na watu wengi sana, watu wenye walikuwa kwa hall walitoka karibu wote nje. So ikabainika Amisi ameshinda, hata watu yake wakaanza kusherekea, lakini baadaye watu wenye walibaki ndani walikuwa watu wa machairman wanne, hatukujua hao chairman wengine walipata kura ngapi. Baadaye tunaambiwa waliresign wakakuja wakajoin Mukhobero yenye sisi hatukubaliani nayo. Aidha sisi tunaomba hivi cooperative ikae chini ipange uchaguzi vizuri na tufanye uchaguzi kwa njia yenye inafaa. Hakuna vile mtu atakuja aongoze sacco ni ya kwamba hata yeye mwenyewe hana savings. Sisi tumesave huko pesa, watu wamesave pesa yao mingi, pesa inaisha. Wewe unaona uko na pesa huko, pesa inapungua, na ili ya kwamba pesa inakuliwa tu na watu, hatujui vile hesabu ikuji vizuri vile inafanya kazi. So sisi tunaomba cooperative wakuja na sheria zao, wasimame vizuri na tufanye election yenye vile inafaa ifuatwe. So mimi sitaongea mambo mingi, taongea hayo machache na naambia wanaTurbo msikuwe na wasiwasi. Amisi atawapea ripoti wafuasi yake. Kama itakataliwa, sisi tuko tayari kufungua sacco nyingine, hatutaingia ile sacco ili ya kwamba hatujaona vile uchaguzi imeendelea. Yangu ni hayo tu.